Wake Allah tabaraka taala. Allah awashughulikie kwa uadilifu wake. Thalitha ashara, itikadi ya 13 ya Mashia. Wa min aqaidihim alfasidati, na miongoni mwa itikadi zao zilizokuwa chafu, sababu alfasidati ni sifa ya aqaid. Wa min aqaidihim alfasidati, na miongoni mwa akida zao zilizokuwa chafu hizo akida, Qauluhum, ni kauli yao, bilbaraati, ya kujiweka mbali. Qauluhum, kauli yao, bilbaraati, ya kujiweka mbali. Fahum yatabarrauna min alkhulafai thalathati, fahum, na hao mashia, yatabarrauna, wanajiweka mbali, min alkhulafai thalathati, kutokana na makhalifa watatu, Abi Bakrin wa Umar wa Uthman. Wanajitenga, wanajiweka mbali kutokana na makhalifa hawa watatu. Wayanatunahum, na wanawasifia hao mashia, wanawasifia wa makhalifa, Wayanatunahum, na wanawasifia biaqbahi annuuti, kwa sifa mbaya. Wayanatunahum, na wanawasifia mashia wanawasifia masahaba hawa watatu biaqbahi nuuti, kwa sifa mbaya. Liannahum, kwa sababu hawa masahaba, kama yazumun, kama vile mashia wanavodai, ightasabu alkhilafata, wamepora uongozi. Mashia wanadai kwamba hawa makhalifa wamepora uongozi. Kwa hiyo wakiwasifia wanawasifia kwa sifa mbaya, bali wanawakufurisha. Kwa nini? Kwa sababu wanadai kwamba hawa walipora uongozi, uongozi ni stahiki ya Ali bin Abi Talib. Kwa hiyo yazumun, wao wanadai ightasabu alkhilafata, hawa walipora uongozi, duna aliyin, pasi na Ali, kwa maana Ali ndiyo mwenye kustahiki, ila wao wakampora. Alladhi, ambaye huyo Ali, duna aliyin, pasi na Ali, alladhi, ambaye huwa ahaqu biha, ndiyo mwenye haki na hiyo khilafa na huo uongozi, minhum, kuliko maswahaba, kuliko hawa waliopita hawa watatu. Kama yabdauna, kama wanavyodhihirisha, kama yabdauna, kama vile wanavyodhihirisha, bilani Abi Bakrin, kwa kumlaani Abu Bakar, wa Umara, na kumlaani Umar. Sawa. Badala tasmiyati, badala ya tasmia, yani kusema bismillah. Wao katika kila jambo ambalo lina umuhimu, si unatakiwa useme bismillah, bismillah naanza kutembea, bismillah naanza kula. Sasa wao badala ya tasmia katika mambo mazuri wanaanza kuwalani Abu Bakar na Umar. Kama yabdauna, kama vile wanavyodhihirisha, bilani Abi Bakrin, kumlani Abu Bakar na Umar, kadhalika na Umar, badala tasmiyati fi kulli amrin dhi balin, badala ya tasmia ya kusema bismillahi, fi kulli amrin, katika kila jambo, dhi balin, lenye umuhimu. Wenzenu sisi katika mambo yenye umuhimu, katika kula, kufanya mambo mazuri mazuri, unaanza bismillah, kuandika, kusoma bismillah. Ila wao katika mambo mazuri wanaanza kwa kumlani Abu Bakar na Umar. Kama ni mbuzi kuchinja, wanalani kuchinja wanyama. Mambo mazuri mazuri wanalani. Wayanaluna kadhalika minas sahabati, na wanapata kadhalika vivyo hivyo minas sahabati, kutoka kwa masahaba. Wala yatawarrauna, na wala hawajichungi, anin naili, kutokana na kumpata, yani annaili kumgusa, kumpata, min ummi almu'minin, kumpata mama wa waumini Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Wala yatawarrauna, na wala hawajichungi hawa mashia, anin naili, kutokana na kumpata, kumgusa, kumsema Sawa, anin naili ni kule kumpata, min ummi almu'minin Aisha, kumpata mama waumini Aisha. Kwa maana Aisha naye hakusalimika pia, wamempata kwa kumlaani na kwa kumsema vibaya. Kwa hiyo hiyo ndio itikadi ya Mashia kuhusiana na maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'a ashara, itikadi ya 14 ya Mashia, aqidatuhum fil a'yad al-batila, aqida yao kuhusiana na idi za batila, idi za uongo. Mashia tumesoma huko nyuma wanafanana na Mayahudi na Manasara kwa kuwa wao wana idi nyingi kama Mayahudi na Manasara, bali idi nyingine ni za Mayahudi, wao wamezichukua na wao wanasherehekea kama idi. Lahum idun fi thamina ashara, lahum wana wao Mashia, idun wana idi, fi thamina ashara, katika siku ya 18, min shahri Dhulhijja, katika mwezi wa Dhulhijja. Yufaddilunahu ala idai al-adha wal-fitri, wanaifadhilisha hiyo idi kuliko idi mbili za adha na fitri. Yufaddilunahu, na wanaifadhilisha hiyo idi yao sawa, ala idai al-adha wal-fitri, kuliko idi mbili za adha na fitri. Wayusammunahu, na wanaiita hiyo idi yao biidil kabir, kwamba hiyo ndiyo idi kubwa. Nyinyi kwenu idi kubwa ni idi ya kuchinja, si ndio hivyo? Ndio idi kubwa. Sasa kwa Mashia idi kubwa kwao sio hiyo ya kwenu nyie, wao wana idi ya Ghadir, Ghadir Khum. Wa huwa idu Ghadir Khum, nayo ni Eid ya Ghadir Khum, sawa, ambapo wao wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika mahali hapa ndipo alipotangaza ukhalifa wa Ali bin Abi Talib. Sawa, wao wenyewe wanasema kwamba hapa ni njia ya panda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika hapa, kabla ya watu kutawanyika, akawaita kisha akatangaza kwamba Ali bin Abi Talib yeye ndiyo mrithi wangu baada yangu mimi. Sawa, kwa hiyo siku hii wao wanasherehekea, kwao ni Idi tena kubwa tu. Wayajaluna siyama yaumihi sunnatan muakkadatan, na wanajalia kuifunga siku yake hii, siku ya Ghadir Khum, ni sunna yenye kukokotezwa. Sawa, kwa hiyo hiyo ni Idi ya Mashia, ila Waislamu hakuna idi kama hii. Huenda hata wengine kama sio kuitaja leo, wengine wasingejua, kwa sababu ni kitu ambacho hakijulikani. Wanaojua ni Mashia tu peke yao. Ila uko mbele tunapoelekea, kuna baadhi ya Waislamu wataungana na Mashia katika kusherehekea hii Idi ya Ghadir Khum. Kuna baadhi ya Waislamu, kwa sababu watu wanapenda vitu vya starehe starehe, vitu kama Idi hivi wanapenda. Kwa hiyo itafika miaka Waislamu wataungana na Mashia katika kusherehekea Idi yao hii. Jambo la hatari kabisa. Wayuadhimuna Eid an-Nairuzi, idi yao ya pili. Wayuadhimuna, na wanaadhimisha Eid an-Nairuzi, Idi ya Nairuz, Idi ya Nairuz. Wa huwa min a'yadi al-Fursi, nayo ni katika idi za Wafursi. Wa ba'dhum yaqul, na baadhi yao wanasema ghuslu yaumin Nairuzi sunnatun, kuoga siku ya Idi ya Nairuzi ni sunna. Sawa, hii ni idi ambayo wanaisherekea kila mwanzo wa mwaka wa Hijiria, wanasherekea. Sawa, itikadi hizi wamezitoa kwa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu wao ndio wanasherekea mwaka mpya, na wao wakaingiza jambo hili Wakawa wanasherekea kila mwanzo wa mwaka wa Hijiria, wanaita Eidu an-Nairuzi. Walahum idun yuqimunahu fil yawmi at-tasi', na wanawao idi wanaoiweka wanaoisimamisha fil yawmi at-tasi', katika siku ya 9 min Rabi'il Awwal, katika mwezi Rabi'u al-Awwal. Wa huwa idu abihim, na hii ni idi ya baba yao. Sawa, ni idi ya baba yao, kwa sababu mashia wao hawampendi Abu Bakar wala hawampendi Umar. Automatically yule ambaye kamuua Umar lazima wao wamfurahikie, kwa sababu amemuua adui yao, sio hivyo? Sasa ile idi, ile siku ile wanaisherekea, wanamsherekea huyu baba yao huyu Abu Lu'lu al-Majusi. Ndio Sheikh anasema wa huwa idu abihim, nayo ni idi ya baba yao. Baba Shujaiddin, wanamwita hivyo, Baba Shujaiddin, baba wa shujaa wa dini. Wa huwa laqabun, na hilo ni laqab, ni jina. Laqabu bihi, walilompa, sawa, Aba Lu'lu'ata al-Majusi, yule ambaye kamuua Umar bin Khattab, wakampa jina la kwamba huyu ni shujaa kwa sababu amemuua Umar. Waislamu wanasikitika, wanalia, jambo linahuzunisha, lakini mashia wanafurahi. Na tena yule ambaye kamuua wao wanamsifia, wanampa jina zuri na wakafanya Eid. Alladhi, ambaye aqdama, ametangulia, ala qatli Umar ibn al-Khattab, katika kumuua Umar ibn al-Khattab. Sawa. Kwa hiyo idi hii wanaisimamisha katika mwezi wa Rabiul Awwal, siku ya 9 ile wanaidi, wanasherekea. Kwa hiyo hiyo ndiyo itikadi ya Mashia kuhusiana na idi zao ambazo ni za batili, zote ni za batili hizi. Waislamu hawana idi isipokuwa ni mbili, Eidul Adha wa Eidu al-Fitr bas. Khamisa ashara, jambo la 15, min aqaidihim alfasidati. Umeona hapa imekuja alfasidati, kule tutarekebisha. Min aqaidihim alfasidati, miongoni mwa akida zao zilizokuwa chafu. Alihtisabu, ni kutaraji malipo, fi niyahati, katika kuombeleza. Wa shaqil juyubi, na kuchana nguo. Sawa, na kuchana nguo. Wa darbi alkhudud, na kujipiga mashavu, alkhudud mashavu. Ala shahadati alHusain, juu ya kuuliwa shahidi Hussein. Ala shahadati, juu ya kuuliwa shahidi Hussein bin Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo hii ni akida ya Mashia na ndiyo tabia zao hizi. Lakini hivi karibuni tu tukiingia katika Muharram mtaona Mashia wakianza vitimbwi vyao hivi vya kujipiga, kuombeleza, kuchana nguo zao. Wengine wanachukua mapanga wanajipiga huku wanatoka midamu. Hii ni katika itikadi za Mashia kwamba eti wanamlilia Hussein bin Ali bin Abi Talib kwamba ameuliwa madhuluman, hali ya kuwa amedhulumiwa. Wakati katika historia ni kwamba Hussein ni kweli ameuliwa madhuluman, lakini waliomuua ni Mashia wenyewe. Wao wenyewe ndio wamemuua, kwa sababu wao ndio walimuita wakamwalika, na wao ndio waliomkosesha nusra wakati anawahitaji wakamtelekeza. Kwa hiyo wao ndio wamemuua Hussein. Sasa wanalia, wanaombeleza kwamba Hussein kauliwa dhulma. Ni kweli kauliwa kidhulma, lakini nyie ndiyo sababu, Kwa hiyo kana kwamba wanalia kuwalilia mababu zao, kitendo ambacho wamekifanya mababu zao. Kwa hiyo wao wanalia kwa kitendo walichokifanya mababu zao. Na mambo haya yote Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza. Mtu kuombeleza, swala la kuombeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza wakati mtu anapokufa ukawa unaombeleza. Kadhalika swala la kuchana nguo, mwingine akifiwa anachukua nguo anaichana kwa hasira. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Na kujipiga, Mtume amekataza. Kujipiga mashavuni, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza. Sasa wao wamekwenda mbali, wanajipiga migongo, tena wengine wanajipiga na vitu ambavyo ni kama mapanga vile, wanajidhuru. Bali wengine wanajipiga mpaka mtu anazimia pale, mtu yuko hata, yani mtu anakaribia kujitoa uhai wake, jambo ambalo tumekatazwa katika sheria. Tusiziue, tusizidhuru nafsi zetu. Lakini mtu anajipiga kwenye kichwa, anajipiga kwenye migongo, wengine wanaanguka, damu zinamtoka kwa sababu ya jambo ambalo wao wenyewe ndio waliosababisha. Wahum yuqimuna haflati alazai, na wao wanasimamisha, yuqimuna wanasimamisha, wanaweka haflati alazai, hafla za kujifariji, na wao wanasimamisha hafla za kujifariji, waniyahati, na za kuombeleza, waljazai, na huzuni. Wanasimamisha hafla kwa ajili ya mambo hayo. Wataswiri suwari, na kupiga picha, wa darbi suduri, na kujipiga vifua, wa iraqati dimai, na kumwaga damu, wa kathirin min al-af'ali al-muharrama, na wanafanya mengi katika matendo ya haramu. Fil ashiri min shahri al-muharrami, katika ile siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, mu'taqidina, hali ya kuitikadi, annahum, kwamba wao, yataqarrabuna, wanajikurubisha, bidhalika, kwa hilo, ila Allahi, kwa Allah, bizamihim, kwa madai yao. Kwa hiyo wengine wamekwenda mbali, wanajipiga vifua, Ukifungua kwenye YouTube utaona wanajipiga hivi vifua, wengine mpaka damu, iraqati dima, damu zinawamwagika, na wanafanya vitendo vingi vya haramu. Kwa nini wanafanya hivi? Kwa sababu ya kuombeleza, sawa, kwa madai yao kwamba wao wanajikurubisha kwa Allah kwa kufanya vitendo hivyo. Washi'atu na mashia, washi'atu na mashia yuawiduna auladahum, wanawazoesha watoto wao, ala albukai, juu ya kulia, fi hadha almatimi, katika huu mkusanyiko wa huzuni. Almatimi, mkusanyiko wa huzuni. Kwa hiyo mashia wanawachukua mpaka watoto wadogo wale, wanawazoesha kulia. Sawa, ukiwa wewe umezoea kulia, jambo dogo unalia, umezoeshwa kulia, maana yake unaweza ukaja kulia hata katika kitu ambacho si cha kweli, si ndio hivyo? Sasa hivyo ndivyo ambavyo mashia wamewazoesha watoto wao. Yuawiduna auladahum ala albukai fi hadha almatimi, wamewazoesha watoto wao kulia katika hii mikusanyiko ya huzuni. Fa idha kabiru, pindi watakapokuwa hao watoto, i'tadu albukaa, wanazoea kulia, matashau, muda wowote wanaotaka wao, kwa sababu wamezoeshwa. Kwa hiyo wanapokuwa wakubwa wanakuwa wamezoea, wanalia muda wowote. Ukimwambia lia, analia hapo hapo, ameshazoeshwa.